Fungua kitabu chako Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 5. Takwenda kusoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Haleluya! Mtumishi wake akapona saa ile ile. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Hizi habari ni nzuri zinapoleta matokeo, lakini zinapokuwa hazileti matokeo zinaleta maswali kwa ambaye alitegemea matokeo, zinaleta maswali kwa ambaye anaomba, zinaleta maswali kwa mtumishi, zinaleta maswali kwa wanaotazama, zinaleta maswali hata kwa wanaopita njia. Kwa hiyo zinapoleta matokeo ya kile kilichotarajiwa zinaonyesha ni habari nzuri, lakini zinapopokelewa tofauti na kilichotegemewa hazileti mtazamo, hazileti afya, hazileti baraka. Sikiliza, hazileti baraka kwa anayesikia, hazileti baraka kwa waliotazama, hazileti baraka kwa Mungu mwenyewe. Hata Mungu mbinguni anabaki akisikitika. Kwa nini? Kwa sababu kile alichotazamia, kile alichotegemea, kile alichotumaini hakijaleta matokeo ya ambacho alikitegemea. Kadhalika hata kwa mwanadamu ambaye alitegemea kupokea uponyaji na hajapokea, lazima kilete maswali ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ni habari njema za Yesu Kristo, habari ambazo hazijakopiwa. Hizi zina uhalisia. Yesu aliyoishi zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ndio huyo Yesu anayehubiriwa, ndio huyo Yesu aliyetembea na mitume, ndio huyo Yesu aliyetembea kipindi cha giza ambacho haikuwepo nuru. Kila mtu alitenda kama alivyotaka mwenyewe, kila mmoja aligeukia njia aliyoijua mwenyewe, na ndio huyu Yesu tunayemtangaza hata sasa yupo hapa. Huyu Yesu aliyefanya makubwa yupo hapa. Huyu Yesu aliyefufua wafu, aliyetenda miujiza, hajabadilika wakati wowote, hajageuka kama wanadamu wanavyogeuka. Yeye amebaki pale pale. Sikiliza, wanadamu tunabadilika, watumishi tunabadilika, kila mmoja anabadilika, lakini Yesu hajabadilika. Akiahidi uponyaji habadiliki, akiahidi uzima wa milele habadiliki.
Ni yule yule tunayemtangaza, na hapa leo yupo. Utaniuliza, kwa nini nasema Yesu yuko hapa? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyotazamiwa kwa mwili. Ninaposema Yesu yupo, hakika yupo kweli. Huyo hajabadilika, amejawa neema na kweli. Huyo aliyetabiriwa, huyo aliongojewa kwa wengi, mpaka mzee mmoja aitwaye Simeoni, Biblia inaeleza wazi, baada ya kusubiri muda mrefu, baada ya kungoja muda mrefu, ilipofika wakati Yesu alipozaliwa, akasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aenende kwa amani ya Bwana, kwa sababu ameona wokovu wa Bwana wangu. Sikiliza habari tulizosoma za akida. Mtu mmoja aliyekuwa ni mwenye kuheshimika, ni mtu mwenye kutambulika. Huyu akida alikuwa ni kiongozi, kwa alikuwa na askari waliokuwa chini yake. Alisikia habari za Yesu wakati mwingi, na kadri alipokuwa akisikia, imani ilikuwa inaendelea kuzaliwa, imani ilikuwa inaendelea kukua, imani ilikuwa inaendelea kuongezeka. Siku moja alipokuwa ana mtumwa wake nyumbani kwake, amekuwa hawezi, na alimpenda sana. Hali ya kupoza imesimama ndani ya mtumwa wake. Ametafuta msaada, hajapata. Ameenda hospitalini, hajaona majibu. Amezunguka huko na kule, hajapata majibu. Kumbuka nimekuambia, huyu akida, huyu mtumwa wake alimpenda, kwa roho yake ilikuwa inauma, maana alijua saa itafika huyu nitampoteza. Anatafuta nafasi ya kukutana na Yesu, haipati. Yawezekana akisikia yupo kule, atakapokwenda na kuta amehamia kijiji kingine, anaangalia afanye nini, hana majibu. Majibu yametoka, haoni majibu, haoni majibu. Sikiliza mtu wa Mungu, kama hujaiumwa huwezi kujua shida ya kuumwa. Kama hujawahi teseka na magonjwa huwezi kujua shida inayomkuta mtu. Huyu akida aliposikia habari za Yesu ya kwamba Yesu yupo, alituma watumwa wake ili waende wakamwite aje afanye huduma ya maombi. Walipomwendea Yesu wakamweleza, Yesu akasema, sikiliza alichozungumza yule akida. Akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie nyumbani mwangu. Mimi ninacho kikosi kilicho chini yangu, yule nikimwambia njoo huja, na yule nenda kule huenda, na wewe fanya hivi hufanya. Kwa hiyo hata wewe nataka leo useme neno tu, mimi nitakapoondoka hapa naenda kupokea, naenda kushuhudia. Sema neno. Sifa za kuitwa mimi na wewe sina, sifa za kuingia nyumbani mwangu hazipo. Kwa hiyo ukisema neno, mimi naamini itakuwa hivyo. Anataka neno la Yesu, hahitaji mikono yake, yeye anaamini hivyo. Wapo wanaoamini kwa njia ya mikono, wengine wanaamini wakidumbukizwa kwenye maji kama wanavyoamini hivyo hivyo. Ndio maana wengine walifumbuliwa macho kwa kupakwa matope na wakaambiwa ya kwamba upate kuona. Kwa kila mmoja anavyoamini, lakini huyo akida imani yake ilikuwa ni ajabu. Imani yake ilikuwa ni ajabu. Akasema, sema neno, sema neno. Sina sifa za wewe kuingia ndani mwangu, na kwa sababu sina sifa za wewe kuingia ndani mwangu, Ninakuomba kwa neno lako, ninakuomba kwa neno lako moja, utamke hilo neno, naamini itakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unisikilize mtu wa Mungu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu, huwezi kumpendeza Mungu. Yesu akasema, sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli, sio katika kijiji. Kwa Israeli walikuwepo wengi wanaopokea ishara na kulikuwa hakuna kosa lolote, lakini kilichofanywa na huyu baba kinakumbukwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, kinakumbukwa zaidi ya vizazi. Sisi tutaondoka, huyu baba na imani yake itahubiriwa popote, itatangazwa popote ya kwamba hakuna imani kama ile. Ziko wapi imani hizo siku hizi? Zimetoweka. Zingekuwepo hizo imani, na kuambia vingefanyika vitu vikubwa, yangefanyika mageuzi, homa zingewaacha watu, matatizo yangewaacha watu, shida zinazosumbua zingewaacha, maana wangesema Yesu, kwa neno lako tu inatosha. Nataka tuwe na imani za aina kama hiyo. Nataka tuwe na imani. Nataka tuwe tuna imani za aina hiyo. Zitafanya mageuzi, zitafanya mabadiliko. Sikiliza kilichopo hapo. Kitu cha kwanza, huyu akida ambacho nimeona hapo, kwanza alijua Yesu ni Mungu kweli. Na kwa sababu alijua Yesu ni Mungu kweli, akasema hakuna sababu ya wewe kuja kwangu, kwa kuwa mimi sifa hizo sina. Ndio maana akajitolea mfano yeye mwenyewe ya kwamba hata mimi naelewa wako watu walioko katikati yangu, huwa ninawaamuru nenda, wanaenda, na nikiwaambia njoo wanakuja. Kwa aliamini kwamba Mungu, kwa sababu ni Mungu, alijua kwamba akisema neno mgonjwa wake atapona haraka sana, atapewa majibu. Ziko wapi hizo imani? Watu wanaenda wanawekewa mikono, wanavishwa mapepo, hawamwamini Yesu. Yesu bado anaishi, hata hapa yupo. Mpaka watu wanafanya uganga kwenye makanisa na watu wamepigwa upofu. Watu wanapigwa upofu, wanafanyiwa uganga kwenye mahekalu, wanafanya mambo ya uaguzi kwenye mahekalu, na watu wanawaita hawa ni watumishi, na watu wanawaamini. Biblia inaeleza wazi, watu wangu wanapotea kwa kutokuyajua maandiko na uwezo wa Mungu aliye hai. Hatuhitaji kuwa kama hao, tujenge imani. Acha wafanye uaguzi, sisi tutaomba kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Hilo jina litafanya ya ajabu, hilo jina litaimarisha mifupa, hilo jina litaondoa utasa, hilo jina litaondoa HIV, hilo jina litasababisha kuondoa hali ya kupoza, hilo jina litafanya mageuzi. Yuko hapa. Tunawatazama, sio kana kwamba tuelewi. Acha wafanye uganga, acha wafanye uaguzi. Yesu, ninakusihi fanya ya kwako. Kuna wakati lazima Yesu afanye maajabu ili dunia ijue, hata waganga wajue, wanaotaja jina la Yesu ndani ni mbwa mwitu, ndani wamebebeshwa vitu vingine, wamebebeshwa vipembe, wamebebeshwa uganga na wanawapotosha watu wa Mungu. Tunamhitaji Yesu atukumbuke. Yesu lazima atukumbuke. Tupo hapa watoto wake, lazima tukumbuke. Hatuwezi kufanya kazi isiyo na matunda. Kati ya kitu ambacho Yesu alikuwa apendezi nacho ni watu kusumbuliwa katika shida, katika magonjwa. Alikuwa hapendi, alikuwa hapendi.
Kwa hiyo yupo tayari kubeba mizigo tuliyo nayo. Akasema, sema neno tu, mtumwa wangu atapokea afya. Biblia inaeleza wazi ya kwamba saa ile ile likatendeka lile tukio. Unaposoma vitabu vingine vya Injili wanasema ya kwamba wakahoji na kuuliza ilikuwa ni muda gani. Walipojaribu kufanya uchunguzi ya muda ambao ameponywa, wakagundua kwamba ni saa ile ile Yesu aliposema pokea sawa sawa na kuamini kwako. Sio sawa sawa na kuomba kwake Yesu, hapana. Vile alivyomwamini Yesu na kumwamini katika ukamilifu, Yesu akasema kwa njia ya kuamini kwako pokea hivyo hivyo. Sikiliza, imani ni kufanya, maanake ni vitendo. Imani si kungoja, imani ni kufanya. Chukulia umetoka hapo umeenda porini, katikati ya nyika ukakutana na nyoka aina ya kobra, amenyanyua hivi, utafanya nini? Wengine watasema mama, wengine watasema baba, wengine watasema kaka, wengine watasema jina la Yesu, wengine watasema Mungu wangu. Hizo lugha zitakuwepo, kila mmoja atasema kwa lugha yake. Lakini unisikilize, ikiwa huyo nyoka sio wa shetani, ni nyoka wa kawaida, unachotakiwa kufanya, napokuambia imani ni kufanya, utakachofanya utasema wewe nyoka, Biblia imeeleza wazi, nitatawala wanyama wote, kwa hiyo na mimi nimekutawala, endelea na safari. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio imani, hiyo ndio imani. Imani ni kufanya. Ukukuta imekuja nguvu ya kukemea, ujue ni wa shetani. Kazana kuomba, ni vita, na huyo hata kuma kwa jinsi ya mwili, mtakuwa mnapambana kwenye roho. Lakini kama ni nyoka, kama ni mnyama, kama mnyama mwingine, utamwambia hayo maneno, kwa sababu tumepewa nafasi ya kutawala, na ataendelea na safari. Ni swala gumu sana, ni kitu kigumu, lakini ni chepesi. Kwa nini? Tuliposoma habari za yule baba, kile kitabu cha Marko ile 9, ukiendelea pale utaona ule mstari wa 22, 23 na wa 24. Biblia inasemeje pale? Inasema yule baba akatoa maelezo mengi habari ya mtoto wake, amempeleka kwa wanafunzi wa Yesu. Na alipompeleka kwa wanafunzi wa Yesu, wamekosa majibu, wameanza kujadiliana naye. Kitu gani alichoambiwa? Yesu hakutaka maneno mengi. Akamwambia kwamba Yesu, ikiwezekana, yule baba akamwambia Yesu, ikiwezekana unihurumie na kunisaidia. Ndicho alichozungumza. Yesu akamwambia waweza kuamini? Alipiga kelele akasema, Yesu, naamini, nisaidie kwa kutokuamini kwangu, kwa sauti kubwa. Hata hapa ukisema Yesu nisaidie kwa kutokuamini kwangu, Yesu atalipua magonjwa, Yesu atalipua matatizo, Yesu atalipua kansa, Yesu atatoa majibu hapa, atatoa majibu kwa jina la Yesu aliye hai. Imani zingine si mpaka kuomba, si mpaka kuumiza kichwa, si mpaka kupata tabu, ni kumwamini Yesu tu tu tu. Yesu unavyomwamini katika shida ulionayo atajulikana hivyo hivyo. Ukimwona Yesu kama mponyaji hapa, atafanya uponyaji. Ukimwona Yesu kama ni njia, kweli na uzima, atakufikisha kwenye uzima wa milele. Ukimwona kama Yesu alikufa kwa umaskini wako, ndivyo utakapopokea utajiri. Ukimwona kama Yesu ni Bwana wa mabwana, kwako atakuwa Bwana wa mabwana, na kwako atajifunua Ndio maana nataka Yesu, unavyomuona ndani mwako ndivyo Yesu anavyoonekana. Unavyomuona kwa udogo, Yesu kwa kiwango hicho hicho anaonekana kwa udogo. Ukimwona Yesu kwa ukubwa, anaonekana kwenye kiwango hicho hicho cha ukubwa. Kwa nini? Kwa sababu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. My God. Hallelujah. Tufungua kitabu cha Matendo ya Mitume 14:14. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakalalua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakipiga kelele, wakisema, kina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja na nyinyi, twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini kwa kujiachia pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida watoree dhabihu. Hao watu walishangaa, Paulo na Barnaba, Bwana amefanya muujiza kwa ajili ya mtu aliyekuwa hawezi. Ule mji ukataharuki baada ya ishara zilizofanyika. Yule mfalme na wenzake wakaenda akachukua ng'ombe, wakaenda akachukua vitu vingine ili wakatoe kwa kuwashukuru hawa. Hawa watu Biblia inaeleza wazi, wakalalua mavazi yao, wakasema, ndugu zangu, mnachofanya sicho. Sisi ni hali moja na nyinyi. Sisi tumewekwa tu tupate kuhubiri habari njema. Nasi tunasema kama hitaji lako lipo, mtazame Yesu, si tuangalie sisi. Na sisi tu hali moja na nyinyi. Sisi tunaomba tu, yuko mwana-kondoo aliyevikwa, aliyechinjwa, aliyetununua sawa sawa na kitabu cha Ufunuo, aliyetununua kwa damu yake, atafanya ishara hapa. 17 Luka 5, pale wanafunzi wakasema, Bwana tuongezee imani. Kwa hiyo hata hapa anasema kama yupo mmoja anataka muujiza wake, hebu moyoni mwako sema, Yesu nisaidie, nikuamini kwa kiwango kipi, nisaidie ili nikapokee muujiza wangu. Simama kwa miguu yako. Ikiwa kama yupo mmoja anahitaji msaada wa Yesu, yeye binafsi, nimekuambia kwamba kile unachoamini kumwamini Yesu ndicho kinachotokea. Kwa hiyo ukimwamini Yesu kwa kiwango kikubwa ndicho kitakachotokea. Na kama unaona bado imani yako ndogo, moyoni mwako mwambie Yesu, nimechoka. Inawezekana nimeamini kwa wakati mwingi lakini nimeshindwa kufikia hili tatizo. Kwa naomba uniongezee imani ili unisaidie. Yesu atakupa majibu. Yesu atakupa majibu wewe binafsi. Sisi na watumishi wenzetu huku tutasimama kama kimvuli, lakini Yesu mwenye uhalisia ndiye atakayetoa majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.